Bana, niliona watu wakichachishia huyo mdemu.
Watu wamekwara hiyo story.
Watu wache kuchachishia huyo mdemu kwa sababu sasa nani anaanga dent?
Ah.
Hii dunia watu individuals wanakopa, institutions zinakopa, organizations zinakopa, nchi zinakopa, nani ana madent? Ati mnachachishia hata pastor anakopa.
Hata pastor anakopa.
Sisi wenyewe we live on borrowed time. Hakuna yani kila kwani hata jaja akituma mtoto wake wa kipekee alikuwa anamtuma anyuri afanye. Si alipia watu madent.
Antu.
Hakuna ni dent kila kona. Hakuna mtu ana dent, unaona?
So watu wa relax.
Tuna zote zinatembea ni mkopo. Landi amekopa kwa sako ajenge ploti, wewe unamlipa na do yenye umetoa kwa nduthi ya loan, unaona? Mama ameliomchukulia tenje, umemchukulia tenje alipa pole pole. Ai, madent sahi ni madent kila kona. Hakuna mtu ana dent.
By the way, by the way.
Watu wasitatishia ati mtu mmoja ati sasa ndio amekopa sana.
Kwa nini uko na deni?
Yeah.
Kevo?
Hakuna mtu ana dent.
Honest?
Hakuna mtu ana dent. Sasa
Mtu ana deni hapa tu ni mimi. Okay, guys, hata mimi niko na madeni.
lazima ukuwe tu na madeni. Sasa kitu ya kufanya ni usikope mtu wa fujo.
By the way, kila mtu ako na deni.
Unaona?
Oh, sasa utajuaje?
Kopa eh?
Utajuaje si mtu afujo kama hata zile za simu? Nilikopeshanga ingine bwana, alicall mpaka mamangu kumthreaten.
Wale wanaweza call family tree yenu yote.
Anambia ati yeye ni mama ya Steve. Asipolipa tu nakukuja.
Bana, siri ni usikope mtu wa fujo. Ukiangalia hivi uone mtu mental health yake nikaa kuna venye bipolar, nikaa anaweza lipuka saa zingine, wewe usichukue dent kwake.
Oh.
Usichukue pia dent kwa mtu huwezi piga. Unaona? Si ufala sasa hivi unatikia hapo hivi mtaani. Tumekuwa jana nimekuwa hapo kwa mori wangu anaitwa Firifo. Ako na kaduka hapo mtaani. Ako na counter book mbili. Zile big ameandika wasema dent. Unaona? Na wase wana hata adabu, watu wanakopa hadi unga ya chapo man. Watu wanakopa juu ya starehe. Unapata yani
Iko nupa ikopa ya starehe.
Usikope, unakuwa unapata hadi kuna mori wako na deni ya BNB.